أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Tulipoanza kuifasiri aya wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, tulieleza kwamba aya hii yazungumzia watu wanafiki, watu ambao wamo katika jamii na wanavyokaa na jamii. Kisha aya inayofuatia vile vile, wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasl, vile vile nayo ilikuwa yazungumzia, yaendelea kuzungumzia wanafiki. Na aya ya tatu, wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm, vile vile nayo yaendelea kuzungumzia wanafiki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema katika mwanzo wa darsa hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii Qur'ani kutuongoza sisi, kutuongoza katika maisha yetu. Baada ya kutueleza wanafiki ni watu wa aina gani na utawatambua kwa sifa gani, sasa yuaja kutueleza upande wa pili wa wale ambao wanafiki hujitolea kuwadhuru wale watu wa kweli. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu asema, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llah wallahu raufun bil ibad. Wa minan nasi, na katika watu, man yashri nafsahu, yuko yule ambaye huiuza nafsi yake, ibtighaa mardhati llahi, kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, raufun, ni mwenye huruma, bil ibad, juu ya waja. Mwenyezi Mungu atutajia aina nyingine ya watu ambao huuza nafsi zao. Wanachouza ni nafsi, ndicho kitu wanachokiuza. Lakini wakiuza kwa jambo gani? Wakiuza kwa pesa kidogo, wakiuza kwa cheo, wakiuza kwa kupata shuhura. Waiuza nafsi yao kwa ajili gani? Ibtighaa mardhatillah, wanachouzia thamani ya kuiuza roho yao ni kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanamuuzia nani? Wamuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanafiki wawauzia watu roho zao, wajitolea kufanya mambo ya kuwafurahisha watu na kuwadanganya. Lakini mu'min masawasawa huwa amejitolea yeye, basi ataka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo Muislamu anavyotakikana awe. Wanazuoni wasema kwamba aya hii ilishuka kwa ajili ya Imam Ali alayhi salam. Wakati pale alijitolea kulala katika kitanda cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na akijua kwamba pale huenda makafiri wakija wakimuwahi wakamuua, akajitolea yeye kulala. Lakini kwa nini pale? Pale ataka kutojitolea kwa ajili ya radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila Muislamu yataka afikirie katika kufanya jambo lake, afikiri namna gani atamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lengo lake liwe ni kumridhisha Mwenyezi Mungu tu. Ndiyo mambo kufanya jambo liwajhillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuweza kufanya hayo, kuweza kujitolea kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mpaka wewe kwanza uwe umeukubali Uislamu, umeuelewa Uislamu. Aya inayofuatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, musiingie katika Uislamu nusu nusu, ingieni katika Uislamu wote. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, bala msizifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui aliyewazi wenu, ni adui wenu aliyewazi shaitani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia udkhulu fi silmi kafa, kipande kimoja, ingieni katika Uislamu wote, ule Uislamu wote uingieni, mwe kila la Uislamu ndilo munalolikamata. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitani. Kwa hivyo kufuata nyayo za shaitani ni kukataa Uislamu. Ukiwa hukuingia katika Uislamu wote, lazima utafuata nyayo za shaitani. Ile sehemu ya Uislamu utakayoiacha wewe kuifuata, itakuwa wewe umefuata nyayo za shetani. Kwa hivyo wewe kama Muislamu lazima uhakikishe umefuata Uislamu wote. Na katika aya hii Uislamu umeitwa silm. Silm kwa maana ya kusalim amri, silm kwa maana ya amani, silm kwa maana ya suluhu. Uislamu ni amani, Uislamu ni suluhu, Uislamu ni kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno mengine ni kwamba ukiwa wewe ni Muislamu utakuwa na amani, utakuwa na amani na nafsi yako, utakuwa na amani na unaokaa nao. Na wewe ukikaa na Muislamu ambaye ameingia katika Uislamu wote, utakuwa umekaa na mtu ambaye atakupa amani, hatakupa ushari. Lakini ni mpaka ukiuelewa ni nini Uislamu, jambo ambalo nasikitika sana, si Waislamu wengi wanaojua Uislamu ni nini. Sasa Uislamu una mitazamo yake, una wewe vile unavyokulia na unavyotazama. Wewe baambiwa ikiwa mtu atasilimu utampigisha shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bamfundisha kumtambua Mungu mmoja, ndiyo msingi wa Uislamu. Ukishapiga shahada wewe ushaingia katika Uislamu, na ili wewe uwe Muislamu ni lazima umtambue Mwenyezi Mungu mmoja, wahdania au tauhid ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lakini wengi sisi mathalan twaamini twapiga shahada, sisi tujiitao Waislamu twapiga shahada, wengine tuna uradi kwamba hatulali usiku kabla ya kupiga shahada mara tatu. Utapiga shahada zako mara tatu ndio ugeuke kwenye mto ulale.
Lakini mbona tukiangalia maisha yetu ya kawaida sisi Waislamu tunaopiga shahada hayana tofauti na wasiokuwa Waislamu ambao hawapigi shahada? Kwa nini leo sisi maisha yetu hayana tofauti na wasiokuwa sisi? Wasiwasi walionao wao sisi tunao. Kwa nini leo waweza kupata watoto wa Kiislamu waweza kujiua, ama kwa sababu anzuiliwa mtu ampendaye akaona juu auwe, au ankaripiwa na mama yake au babake akaona ajiue, au anaudhiana na mwenziwe akaona ajiue? Je, mtu anayeelewa Mungu ni nani aweza kujiua? Aweza kukosa subra akaghadhibika mpaka akaona ajitoe roho yake? Kaaelewa ni nini makusudio ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, hawezi mtu kujiua roho yake, hawezi kubabaika kwa shida anayoipata. Aweza kuwa ana dhiki karibu roho kutoka, lakini hawezi kuiba kama amjua Mungu, hawezi kunyang'anya kama amjua Mungu. Lakini sisi twajiita Waislamu na tunazo sifa hizo zote. Kwa nini? Sababu ni kwamba bado hatujajua Uislamu watutaka sisi tuangalie vipi mambo. Bado hatujajua Uislamu wataka tumuangalie vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuelewe vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado hatujajua Uislamu wataka wewe uishi vipi na nafsi yako. Ni mambo ambayo hatujajua. Huu Uislamu wataka wewe uweje na nafsi yako, uweje na wazazi wako, uweje na jirani zako, uweje na wasiokuwa Waislamu. Bado hatujajua. Na kwa sababu hii twajiita Waislamu, hatukuipata hii silm, hii amani. Leo twatatarika sisi Waislamu. Muislamu ambaye ameelewa Uislamu kweli kweli hawezi kufika mahali akaona pameandikwa chakula, patolewa chakula akapapatika roho yake, ajua atakula, lakini ikawa hana subra, ataka mbio avamie, aona yeye atakosa. Yule hajajua Uislamu ni nini, hajijui. Muislamu hawezi kuja mahali ambapo pana chakula kwa sababu ya umaskini wake na dhiki zake akaona aibe atie mifukoni. Ni mambo madogo madogo, lakini haya ni mambo yaonesha kadri gani Uislamu haujaingia ndani ya nyoyo zetu. Hatujui Uislamu. Muislamu afundishwa ni mtu mwenye kanaa, lakini huwezi kuwa na kanaa kama hujamtambua Mungu. Wamtazamaje Mungu? Ndio ukaona imetiliwa mkazo kwanza ni Mungu, mtazamo wako wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kusema wewe hakuna Mwenyezi Mungu ila Mungu, hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, lakini vitendo vyako vyakidhibisha wewe kwamba waamini hivyo, vitendo vyako vya kuonesha waamini miungu wewe, lakini huku tayari kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, baisema kwa nta ya ulimi tu, lakini hujaielewa ni nini. Sasa Muislamu anavyomtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuanze na yale mambo siku ya dondoa yote, kwa sababu hata miezi 6 haitatutosha kueleza.
Nimetukua yale ya muhimu ambayo Muislamu ajipime anayo au hana. Tuangalie vipi kwa kuwa Muislamu waweza kuwa na amani. Vipi kwa kuwa Muislamu waweza kuwa ana amani na nafsi yako, ukawa ni mtu bari makini, hubabaishwi na misukosuko, hutishiki, hakuna mtu awezaye kukutisha, hakuna mtu awezaye kuexploit wewe, kukustaghil kwa dhiki zako. Ukiwa na ndaa, hawezi mtu kuja kuitumia ndaa yako akakutawalia kwa sababu ya ndaa yako. Hawezi mtu kuja kwa sababu wewe ni dhaifu, mathalan kiwiliwili chako ni dhaifu, hawezi mtu kuja kukutisha kwa sababu ya lile. Ukimuelewa Mwenyezi Mungu vizuri, vitu hivi haviwezi kukupata, wala mali hayawezi kukuharibu wewe akili. Lau wewe wapata mali, mali hayawezi kukuharibu akili wewe, kwa sababu wamuelewa Mwenyezi Mungu ni nani. Cheo hakiwezi kukubabaisha wewe kwa sababu wamuelewa Mwenyezi Mungu ni nani. Kwa hivyo ni lazima kwanza umuelewe Mwenyezi Mungu. Muislamu akikwambia wewe wamwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu ni nani? Ile outlook yako ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Tasawuri yako ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Kwanza ni kwamba wewe uwe hamna mushkil katika imani yako kwamba hakuna mwingine Mungu ila yeye peke yake. Kisha uwe waelewa, uelewe kwamba Mwenyezi Mungu huyu ninayemwabudu mimi ni qawiyun, qadirun, azizun, qahir. Ni qawiyun, ni ana nguvu, hakuna mwingine mwenye nguvu zaidi ya nguvu zake, hata awe ni nani, hata afike cheo gani kikubwa katika ulimwengu huu, hata awe na mali kadri gani, hata awe na silaha kadri gani, nguvu zake hamshindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uelewe kwamba mimi namwamini Mwenyezi Mungu ambaye ni qawiyun. Kisha si qawiyun tu, ni qadirun, ni muweza, aweza kufanya analotaka kufanya, hakuna wa kumzuia kulifanya lile analotaka kulifanya. Mwingine yoyote ambaye wewe utakuwa wamtetemekea hana uwezo huo, atakuwa ategemea watu wengine. Kisha ni azizun, Mwenyezi Mungu unayemwabudu wewe ni mshindi siku zote, is the winner, yeye ndiye anayeshinda siku zote, hashindwi. Wengine washindwa, hivyo viungu vya uongo uongo vyashindwa, vyatatarika, vyababaika, vyafanya hofu. Allah ni azizun, tena qahirun, mtenza nguvu, afanyisha watu mambo. Namna utakavyojifanya wewe ni jabari, namna utakavyojifanya wewe una nguvu, utakuja sokotwa na yeye utetemeke. Sasa wewe kama Muislamu ukishaelewa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, na yoyote yule ambaye atataka kukufanyisha wewe mambo kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu hana nguvu alizonazo Mwenyezi Mungu. Ukiamini hivyo, utakuwa wewe hubabaiki, ukata utatetemeka yule akikuamrisha kitu, kwa sababu utakuwa ukimtizama yeye kwa sifa ya kuwa ana nguvu. Nguvu zake ni nini? Ana nguvu kwa sababu ana mabombomu, ana matanki, ana askari, ana nani. Ukimtazama yule kwa kuwa ana nguvu zile, sharti umuone Mwenyezi Mungu nyuma yake kwamba ana nguvu zaidi. Matanki yale yale Mwenye control ya upepo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiuteremsha upepo, utaona matanki yale, vifaru vile kama karatasi. Upepo ukija, zile tanks za kijeshi utaziona zikipeperushwa kama karatasi. Sasa mwenye nguvu ya upepo ni nani? Na miujiza yale haya kwa kuwa ya zamani tu. Sasa hivi haitokei kwa sababu hakuna waumini, hakuna Waislamu wa kweli kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haingii kati, tutapigana makafiri kwa makafiri. Lakini wakiwa Waislamu kweli kweli, hakuna cha kuzuia Mungu kuleta upepo, kuleta mvo, maji kufurika, ikawa hakuna kifaacho. Yule ambaye wewe wamtetemekea, wamuona ni Mungu, hana nguvu, si kawiyun yeye. Kama ni kawiyun, asingetaka mabodyguard kumtunza. Kwa nini ajiwekee watu wamtunze na yeye ana nguvu? Hawezi. Kwa hivyo yeye sio kawiyun, kawiyun ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama Muislamu ukisema wamwamini Allah na waamini kwa kuwa Allah ni kawiyun, kama waamini kikweli kweli kwamba Allah ni kawiyun, hutetemeki kwa mwingine ambiwaye ni kawiyun, ni majina kufanana tu, kwa kuwa hatuna jina jingine, huyo nguvu, huyo nguvu. Lakini nguvu za Mwenyezi Mungu si nguvu za asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ikiwa Muislamu umeelewa vizuri Mwenyezi Mungu, utamuelewa ni kawiyun, na utajua kwamba mimi amani yangu ni kuwako upande wa kawiyun. Kama vile ambavyo ukipambana na watu wawili, binadamu wawili, mmoja akawa ana nguvu zaidi kuliko mwingine, wewe ukajiona ukijitegemeza kwa yule mwenye nguvu zaidi una amani. Sasa basi wewe una amani isiyo na mfano ukimtegemea yule ambaye ndiye asili ya nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe kama ni Muislamu utamtegemea Mwenyezi Mungu ambaye ni kawiyu, utakuwa wewe imani yako iko mahali pakubwa. Tena waamini si kawiyun tu, na aweza kuonesha zile nguvu zake, ni qadirun, ni mweza, anao uwezo. Uwezo wake akitaka utumia hakuna wa kumzuia. Huyo wako wewe unayemuogopa. Na nikizungumza habari ya Mungu si lazima awe ni binadamu unayemuogopa. Waweza kuwa wayaogopa mali, waweza kuwa wewe waogopa cheo. Pia yale mali huwa umeshafanya ni Mungu, kile cheo huwa ushakifanya ni Mungu. Huwa wewe waabudu shuhura, wataka utambulikane, watu wawe famous, maarufu, tayari ile shuhura ni Mungu. Sasa zote hizi ukizipa jina la miungu utaziona zashindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mshindi. Wewe ukiwa waabudu, muabudu mwenye mali kwa sababu ni tajiri, fikiri kabla ya kuwa tajiri alikuwa vipi, akafika pale utajirini, na waliokuwa matajiri wakawa maskini umvaona wangapi? Sasa kitu gani kinachokupa wewe hakika kwamba huyu naye hawezi akarudi akawa maskini kama walivyokuwa wale wengine? Lakini hata kama anayo mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye mali, ndiye anayewapa watu mali. Sasa wewe kwa nini umshiriki huyu tajiri huyu kumuasi tajiri mwenyewe, uende kinyume na anavyokuambia Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu wewe huna imani ya kwamba Mwenyezi Mungu ni ghaniyun, Huyu umwaminie kwa ndiye ghani, ndiyo msikizaye. Wewe ikiwa wamtii fulani kwa sababu ana mali, atakupa kidogo na wewe, kwa kuwa wewe huamini kwamba Mungu aweza kukupa mali. Kama ulikuwa waweza kuamini kwamba Mungu aweza kukupa mali zaidi ya ambayo atakupa tajiri huyu, usingemweka mbele tajiri huyu, Mungu ukamweka nyuma, kwa sababu wewe hujaelewa. Na kwa sababu wewe umemweka Mungu mwingine, huwezi kuwa na silm, huwezi kuwa na amani ndani ya roho yako. Utakuwa wewe kama malaya, wapelekwa tu, akupae nyingi zaidi ndiye wako. Mungu ni mshindi, azizu, hashindwi. Huyu unayemsikiza wewe ashindwa, akisikia kuna utaguzi atetemeka. Mungu atetemeka kukiwa na utaguzi? Mungu hatetemeki kukiwa na utaguzi. Mungu hashindwi, hatishiki, vyama peke yako vitamshinda, kwa sababu yeye ndiye mwenyewe, yeye ni azizu, ni yeye siku zote ashinda. Sasa Mungu wa namna hiyo, Muislamu akishamlekea Mungu huyo, wewe ukiwa umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana sifa hizi, basi wewe kama Muislamu unapomlekea Mwenyezi Mungu huyo, wajua kwamba mimi nimeelekea nguvu ya kweli, nimeelekea the real power. Ukiweza wewe kama Muislamu kujilea ukajikuza ukamtambua Mwenyezi Mungu ni hivi, basi saa ile wewe wasema na Mwenyezi Mungu unamlekea yeye, huwa wajua mimi nimeielekea ile nguvu ya kweli, sizo hizi nguvu za uongo uongo. Mtu atisha yeye, aambiwa ndiye dikteta, hawezi kutoka hapa na barabarani bila ya kuwa na mabodyguard wanamzingira. Atisha nini? Wewe huoni kama huyo ni muoga, hana nguvu? Kama ana nguvu, kwa nini anataka kulindwa? Ni kwa sababu hana nguvu. Sasa endapo yeye akakuamrisha jambo kinyume na la Mwenyezi Mungu, wewe ukamsikiliza yeye ukamwacha Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba wewe waamini huyu ana nguvu kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe hujawa Muislamu, hujaelewa Mungu ni nani. Kama wewe umemuelewa Mungu ni nani, huwezi kumuogopa asiyekuwa Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wewe kama Muislamu wafundishwa kwamba huyu Mwenyezi Mungu mwenye nguvu hatumii nguvu zake kuonea watu, hatumii nguvu zake kudhulumia watu. Mwenyezi Mungu huyu ni adilun hakimun, ni mwadilifu na ni mwenye hikma. Ukitaja yale majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ndiyo ya kufahamisha wewe Mwenyezi Mungu ni yupi. Kwa hivyo zile nguvu alizonazo yeye, ule uwezo alionao yeye, huwa ni security ya wewe kuwa hutadhulumika. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu si dhalim, hawadhulumu waja wake. Kwa hivyo nguvu zake si nguvu za kuonea mtu, nguvu zake si nguvu za kudhulumia mtu, uwezo wake si uwezo wa kumdhulumu mtu. Waielewa hivyo wewe kama ni Muislamu, wamuelewa Mwenyezi Mungu hivyo. Kwa hivyo Muislamu huwa kwa kuamini hivyo ametegemea nguzo yenye nguvu. Ukisema mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu, nimemtegemea Mwenyezi Mungu ni nguzo yenye nguvu ambaye kwake yeye nitapata uadilifu, kwake yeye nitapata kutunzwa, Kwake yeye nitapata amani, kwa sababu yeye ni mwadilifu. Wamfahamu hivyo. Kisha wamfahamu Mwenyezi Mungu kwamba ni Rabbur Rahimun Wadud, ni Mungu mwenye huruma, mwenye rahma, Mungu mwenye mapenzi, wadudun, apenda waja wake. Kwa hivyo wewe hukupambana na jitu moja tyrant au despot hivi, jitu la kutumia maguvu, dikteta moja. Wazungumza na Mwenyezi Mungu ambaye ni mrehemevu, wazungumza na Mwenyezi Mungu ambaye ana mapenzi na waja wake. Kwa hivyo wenda kwa mtu ambaye wenda kwa Mwenyezi Mungu ambaye akupenda, na ukiwa wewe wapendwa na ukienda ukaomba kwa akupendaye, wajua kwa wewe huna mushkil. Lakini sharti uwe umemkubali kwamba yeye ndiye Bwana wako. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu utakayopata, rehma ya Mwenyezi Mungu utakayoipata kwake, yatakupa wewe amani. Wewe binadamu mwenzio tu ukimpenda, akikusumbua huwa una wasiwasi, akikukataa huwa akili haifanyi kazi, babobo kwa maneno, wazunguka ukimshtakia huyu, wazunguka ukimshtakia huyu, usingizi hupati. Basi haidhuru kama hata kama mimi hataki kusema na mimi, apite tu muone, apite tu muone, ile roho yangu itatua. Wewe waamini roho itatua akipita yule mpenzi wako. Sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake ni makubwa, akumiminia wewe. Ikiwa waweza kuona umpata amani kwa kutekewa na yule umpendaye, je, ni amani ndogo kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi vipi kisha wewe wamuudhi Mwenyezi Mungu huyo, wamfanyia yale aliyokukataza, utaipata wapi amani? Ikiwa mpenzi mwenzako, binadamu mwenzako, waogopa kumuudhi, hutaki umfanyie jambo litakalomuudhi, kwa sababu akikasirika wewe utakuwa huna amani. Mwenyezi Mungu mbona wamfanyia mambo ya kumuudhi, na akikasirika utakuwa ipata wapi amani? Sasa leo sisi tukijiangalia kama Waislamu, tunatarajiwa tuwe tuna amani, hatuna. Ni kwa sababu sisi hatujamtambua Mwenyezi Mungu, tumfanyia yale mambo ya kujikosesha sisi amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Wahhab, yeye ndiye anayetoa, anayekupa kila kitu. Yeye ndiye Ghafiru dhamb wa Qabil tawb, ndiye yeye ambaye asamehe dhambi. Shati umwelewe kwa hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo. Sasa Muislamu akimwamini Mwenyezi Mungu kama huyu, ajua akiwa katika kwapa zake, basi yeye yu katika amani. Kwa hivyo Qur'ani inapokwambia udkhulu fi silmi kafa, ingiani katika Uislamu wote, kwa maana kwamba mkiingia katika Uislamu, lile neno silm lina maana Uislamu, la lina maana ya amani, mtakuwa na amani. Sasa Uislamu wakupa wewe tasawur, wakupa mtazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnapomtazama, nimesema sitazungumza kwa urefu juu ya kila nukta, tazungumza kiasi. Nukta ya pili ambayo Muislamu yataka awe na mtazamo wa kisawasawa baada ya kumtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kitu kingine katika imani ya Kiislamu kinachompa Muislamu amani ndani ya roho yake ni mtazamo wake wa akhira. Vipi unaitazama akhira wewe? Akhira waitazama vipi?
Wewe ukiweko hapa duniani waamini kwamba maisha yatakuishia hapa, au ukifa kisha utafufuliwa, kuna na maisha mengine utakayoishi? Ni wangapi katika Waislamu wanaoamini akhera? Na kama waamini akhera, waiamini akhera ya Kiislamu au akhera ya kikwake tu mtu? Kwa sababu imani yako ya akhera ina duri yake inaocheza katika kujenga amani ndani ya moyo wako. Vile unavyoitazama akhera ndivyo inavyokusaidia wewe kupata amani katika ulimwengu huu. La kwanza ni kwamba wewe uamini kama Muislamu kwamba hisabu ya mwisho, final account, haiko hapa duniani. Final account iko kesho akhera. Hii ikukae vizuri. Kadri unavyoamini hivi ndivyo kadri unavyokuwa na amani. Haina maana kwamba wewe ukidhulumiwa hutajitetea. Hasha, utajitetea. Lakini ikiwa kwa namna yoyote umeshindwa katika kujitetea kwako hapa duniani, hukati tamaa, kwa sababu wajua sio mwisho, bado kuna tena hisabu nyingine kesho akhera. Ndio sababu Mwenyezi Mungu katika Suratul Fatiha akajiita Maliki Yaumiddin. Kwa nini mtu ahukumiwe hapa duniani kisha tena akahukumiwe kesho akhera? Mtu ashaua, ashahukumiwa, ashanyongwa hapa duniani, kisha kwa nini tena Mungu tena na kesho akhera kuwe na hisabu tena, kuwe na judgment tena nyingine? Kwa sababu duniani hakuna uadilifu mutlaq, absolute justice hakuna duniani, kwa sababu binadamu akomelepo, yeye mwenyewe si absolute. Mungu tu peke yake ndiye kamili. Jaji ahongeka, aweza kuhongwa akadhulumu. Jaji aweza kuhadaika, watu waweza kumhadaa akahadaika, hakupitisha haki, na dhoofu mbalimbali, weaknesses mbalimbali za kibinadamu jaji anazo, lakini Mwenyezi Mungu hana hizo. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu utapata ile haki kamili. Muislamu ndivyo anavyomtazama Mwenyezi Mungu, anavyoitazama akhera, kwamba akhera ni mahali ambapo dhulma yoyote ambayo itakuwa imenipata hapa, mimi nitajaziwa kule. Na katika hisabu ya akhera ni uadilifu mtupu, hakuna dhulma, kwa sababu anayehukumu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukishakuwa na mtazamo wa namna hiyo, unapofanya jambo la kheri hapa duniani au unapojitolea kupigana jihad fi sabilillahi hapa duniani, kama hukufaulu hapa duniani, umejaribu kufanya kheri lakini hukufaulu, umefanya kheri lakini umepata upinzani, umejaribu kusimamia jambo la sawa, kuwaeleza watu, umepingwa, watu wamekupinga, halikutimia lile jambo lako, hukulitekeleza au hukupata malipo ya sawa hapa duniani, Kama waijua akhera ni nini kama Muislamu, wewe utakuwa hujuti kwa ile kheri ulioifanya ambayo hukuiona malipo yake hapa duniani, kwa zile nguvu ulizotumia ambazo hukuona malipo yake hapa duniani. Kabisa wewe hutajuta pale unapopigania jambo la haki na ukatukanwa, ukapingwa, ukavurugwa, ukavundika moyo kwa sababu wewe huijui akhira ni nini, au kwa sababu wewe ulipokuwa ukifanya ulikuwa humfanyii Mwenyezi Mungu. Kama wamfanyia Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa hujali watu wankufurahikia, wankukasirikia, kwa sababu wewe wamfikiria Mwenyezi Mungu tu. Mwisho wako wewe kila unalolifanya, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kila kitu chako, harakati zako zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hatutaki malipo, hatutaki shukrani. Kila unalolifanya kama wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kama umemuelewa Mwenyezi Mungu ni nani, wewe kama Muislamu utakuwa wamfanyia Mungu, kwa sababu wewe wataka mardhati llah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llah. Tumeisoma aya sasa hivi, wataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndio kila Muislamu, si mashehe tu, kila Muislamu ataka analolifanya lolote afanya kwa sababu ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukimsaidia mwenzako wataka radhi ya Mwenyezi Mungu, kama hakukushukuru hukasiriki naye. Wewe ukasikia watu wakwambia, ah, watu hawa bwana hawana hisani, hawana fadhila, bure kabisa, utapoteza nguvu zako, hawana maana hata kidogo. Kwa sababu wewe ulikuwa jambo jingine, hutaki Mungu. Kwa hivyo kila siku wewe ndio utawaona viongozi wetu wana hasira nyingi nyingi na hamaki na maradhi kila aina ameyapata, hawana salama, hawana amani ndani ya nyoyo zao. Nyoyo zao hazina amani kwa sababu wao wanaoyafanya hawawafanyii watu lillahi, wawafanyia watu ili watu wawalipe. Wakikosa kulipwa, huwa sasa yeye mgonjwa, maradhi, ana wasiwasi, aje karibu tayari kumtukana na kumfukuza. He is never cool headed, kichwa chake hakitulia, hakiwi baridi kabisa, sababu amekosa silm, amekosa ile amani, kwa sababu yeye hakuelewa kwamba si lazima ulipwe hapa duniani, maadamu wewe umemfanyia Mwenyezi Mungu na hukuona malipo hapa duniani, wajua final account iko kesho akhera. Kwa hivyo siku zote wewe una security ile, una amana, ule amani ile unayo, waamini kwa kuwa mimi kesho nitapata malipo yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya mambo ukiwa waamini kwa final account iko akhera, ukafanya mambo ambayo wewe waona ya sawa na ukaona wewe hupati malipo ya yale uliyoyafanya ya sawa, bali waona wapinzani wako wanaokupinga wewe katika lile la sawa ndio wapandao. Kama waamini akhera Kiislamu, wamuamini na Mwenyezi Mungu kuwa ni mwadilifu Kiislamu, wewe utakuwa hukati tamaa, huvundiki moyo, kwa sababu wajua Mwenyezi Mungu aona, ajua kwa nini awape hawa ambao mbaovu, aninyime mimi ambaye naamini nasimama katika ndia yake. Mtazamo wako wa akhira utakusaidia wewe kuipata amani katika moyo wako. Muislamu atatambua kwa nini yeye yuko hapa duniani, kwa nini ameumbwa. Bin Adam akielewa kwa nini ameumbwa, ni katika jumla ya mambo yatakayochangia yeye kuwa na amani na nafsi yake, kuwa yeye ameumbwa ili kumwabudu Mwenyezi Mungu. Neno kuabudu la Kiarabu, Kiswahili safi itakuwa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umeumbwa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sasa ile kuwa wewe umetumwa kumtumikia Mwenyezi Mungu peke yake ni cheo chako kimepandishwa, kuwa wewe ni boi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Hapa Mombasa zamani, wakati wa wazee wetu, wakati wa ukoloni, kulikuwa na wazungu hapa waliokuja kutawala. Hawa wazungu wengi walikuwa kwa lugha ya kinini ni watoto wa watu. Kulikuwa kuna mzungu hapa, pengine ami yake ni mjomba wake King George mfalme, au kulikuwa na mzungu hapa alikuwa shangazi lake ni lady fulani. Yani mradi kule Uingereza kulikuwa na mabwana na mabibi ambao wahusiana na hawa wazungu waliokuwa hapa Mombasa. Yule ni mtoto wa lord fulani, yule ni mtoto wa lady fulani, yule ni mtoto wa nini. Hapa Mombasa napo watu walikuwa wamejigawanya. Kulikuwa wako wale wajionao wenyewe ndio waungwana. Kuna na wale ambao wawaona ni takataka, waona ndio watwana. Hawa waungwana katika ule uungwana wao walikuwa maboi wa wale wazungu, wengine mbapishi, wengine madobi, wengine mani. Sasa walikuwa na baraza yao wakikaa hapa nyuma ya Elias Hotel, ikijulikana sana kwa kuwa ni mkahawa Bankombo. Wakikaa pale wakitafahar katika maskhara yao, wakifanyiana maskhara. Mimi ni mtoto nakaa nasikiza wafanyiana maskhara. Basi mtu alikuwa akimwambia mwenziwe namna anavyomshinda kwamba mimi kweli ni dobi, kweli mimi ni mpishi, lakini ni mpishi wa nani? Mimi ni mpishi wa fulani ambaye ni lord, ami yake ni lord fulani. Au tukuza ule utumwa wake kwa yule bwana. Maelewa maneno naambia maneno ya wazee wangu lakini ndo waadhi, lazima waadhi huwe hivyo. Yeye huku aisabu wambatwana wake, lakini yeye atafakhar kwa kuwa yeye mboi wa lord fulani, na huyo lord siye huyu boy huyu bwana wake, bwana wake ahusiana na huyo lord. Sasa yeye ajifakhiri hapa kwa kuwa yeye ni mtumishi wa mtoto ahusianaye na lord. Sasa wewe ukiwa wewe waitwa Abdullah, mtumwa wa Mungu, fakhri ndogo hiyo ukiwa wajijua wewe. Ikiwa watu watafakhar kwa kujiita maboi wa malord, wewe kuwa ni boi wa Mwenyezi Mungu, Mungu ankuinua daraja gani? Sasa wewe ukisema, ukijua kwamba mimi nimeumbwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuwaumba majini na binadamu ila wanitumikie mimi. Kwa hivyo sisi na majini watumishi wa Mwenyezi Mungu.
Leo ikiwa watu watafahari kuwa watumishi wa malord, sisi je, fakhri yetu itakuwaje kwa sisi watumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi ile kuwa wewe ni abdul lillah, kuwa wewe mwenyewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mwenyezi Mungu peke yake ishakuinua wewe daraja yako, cheo chako, kwa wewe ni mtumwa wa Mungu. Mungu ameshakuondoa wewe kuwa mtumwa wa mwingine yoyote. Sasa ukipata fursa ya kuwa mtumwa wa Mungu au mtumwa asiyekuwa Mungu, wewe waona bora uwe mtumwa wa nani? Sasa ikiwa wewe wauelewa Uislamu, wajielewa ni nini maana ya kuwa Muislamu, utaona fakhri yako ya kwanza ni kuwa wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hiyo itakuinua hisia zako, feeling zako zile za kuwa wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nishati yako ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Leo watu huwa wanaandikwa kazi tu mshahara, hapa mshahara kidogo, na ukatokea pale nde yule tajiri yake yeye akakuona wazungumza naye kwa ukali, ukafikiri utapigana na yule tajiri, kitatoka hichi kiboi kije pale, we nini wamuonesha jeuri bwana, we mzee, weka kando, niachie mimi huyu. Nishati yake amtumilia yule. Wewe ikiwa ni abdulillahi, nishati yako, energy yako utaitumia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali zako zote utakuwa wamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimtumikia binadamu mwenzako, wamtumikia kupitia yeye, wamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lolote ambalo litamfurahisha Mwenyezi Mungu utalifanya, na lolote litakalomuudhi Mwenyezi Mungu ulifanya, ikiwa umeelewa ni nini maana ya kuwa abdu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila unachokituma utakituma katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kila unachokitoa utakuwa wakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapopata na utawala ukapata madaraka, ukawa wewe umeshikilia madaraka, utakuwa umeshikilia madaraka kwamba wewe ni khalifa wa Mwenyezi Mungu fil ardhi, wewe ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Sasa ikiwa Bwana mwenyewe ni mwadilifu, kwa nini wewe hufanyi uadilifu? Bwana mwenyewe si dhalim, kwa nini wewe wafanya dhulma? Bwana mwenyewe ni wadudun, apenda watu, kwa nini wewe watukia watu? Ni kwa sababu wewe hujamuelewa Mwenyezi Mungu na hujajielewa wewe ni nani katika mfumo system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa ushaelewa wewe nini dauri yako katika maisha, utakuwa wewe huwezi kuonea mtu, huwezi kufanya khiana, huwezi kumdhulumu mtu, huwezi kuonea watu ukawafanyia jeuri, wala hutatumia hila yoyote au chombo chochote kichafu. Unapokwenda wewe ukatumia nafasi yako kufanya mambo maovu kwa sababu ya madaraka ulionayo, ni kwamba wewe bado si Muislamu. Kama wewe utasema kwamba katika mujtamaa huu tutakwenda vipi kama hatufanyi hivi, kwa kuwa wewe hujawa Muislamu. Kwa sababu wewe waona ni vigumu sana kwa Mwenyezi Mungu kuwatia adabu wale ambao wafanya mambo maovu kiasi cha kwamba na wewe waona ungane nao, lakini siku atakapoteremsha mbati zake utaziona. Vietnam watu walikuwa hivi hivi wakifanya mambo yao, ukafika wakati kukaja kukachafuka Vietnam, watu wakawa wakimbia mamilionea wenda katika vibanda vya maskini, wawaambia tukueni nyinyi Mercedes, mimi nipisha mvungu tu njifite. Milionea ambaye kitanda chake pengine atakuwa nusu milioni au milioni 1, kitanda alichokuwa akilalia.
Amekuja katika kibanda vya watu wajengao hivi vibanda kama hivi vyetu barabarani. Hakuja kuomba kitanda, aomba mvungu wa kitanda cha yule maskini aliyekuwa akimnyanyasa jana, amwambia nipisha, kwa sababu sasa pale ndipo penye amani. Lile jumba lake, palace lake alilolijenga likawa na mavyuma na mbwa na askari na kila kitu, makamera, ma TV ya kukuona ukija tangu barabarani. Jumba lile halikumpa amani. Ataraji atapata amani katika mvungu wa kitanda cha mtu swaluki wa mwisho, ndipo aombapo kuingia. Na wale siku ile wakamwambia la la la, weka tafute mahali pako hapa uingie. Waamerika washawafanya waliowafanya wakimbia, hawatukui katika ndege. Watu wale jana walikuwa wakikasirika wakikupiga teke, akiamrisha mbwa wake akija kikuchunga au akimtoa askari wake, wakabaki kushika mabawa yale ya ndege. Angia ni akili gani? Ndege ikisharuka wewe unashika mabawa, upepo wako utaweza? Lakini aradhiwa ndege ipande ende kamtupe ardhi nyingine, lakini asiangukie pale Vietnam. Haya mambo ya juzi wakati uhai wetu tuliyaona. Sasa watu usahau, lakini Muislamu ambaye ana imani yake sawa sawa hababaishwi na vitu hivi. Hubabaishwi na tajiri. Tajiri hakutoi roho ukawa na wewe wataka mambo yale. Sababu moja ya wewe kuteseka na kunyanyasika na kununulika ni kwa sababu wewe umetokwa roho na vitu vile, ukaona kwa Mungu hawezi kukupa wewe mpaka umpitie bwana yule. Ungekuwa waamini Mwenyezi Mungu aweza kukupa na wewe, yeye alikuwa nani? Wewe angalia hawa watu wetu wote watuongozao, tafuta kila mmoja tarikhi yake, history yake, alikuwa nani? Wengine walikuwa ahasi yako wewe, wengine walikuwa hali yao ni mbovu zaidi kuliko yako wewe. Leo kwa nini wewe wahadaika? Alichonacho anacho yeye. Kwa nini kikutoe roho mpaka uuze nafsi yako, ujiuze wewe? Ni kwa sababu wewe huja ile imani ya Mwenyezi Mungu na malipo ya akhira haijakuelewa vizuri, hujaielewa vizuri. Ungeielewa vizuri, ungekuwa na amani, ungeweza kusema vizuri, bana, kaa na chako. Mshairi mmoja babu yangu alitunga asema, mwandani akinepuka kamwe havinikasiri, hanipi punde ya zaka wala punde ya fitiri, ni kusema na kuteka na kuuzana habari, pakidhihiri kiburi ana kwao na kwetu. Muislamu ni yule anayejiiz nafsi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu izza ile amepewa na Mwenyezi Mungu. Walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin. Iz, wewe kama ni mu'min tayari Mungu ashakupa utukufu ile kwa wewe ni mu'min, lakini kwa sababu wewe hujajijua kwamba ni mu'min na hujakuwa mu'min wa sawasawa, ndio tukawa dhaifu hivi hivi tulivyo sisi sasa. Hamna Uislamu kwetu, hatuna amani, tuna wasiwasi kila wakati sisi. Muislamu kweli kweli ile personality yake ni ina nguvu kwa sababu ana amani, hana qalaq, hana restlessness, hababaiki, hasumbuliwi, hatishwi, hanunuliwi. Muislamu akiwa amemuelewa Mwenyezi Mungu vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye atoae, tuizzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Qur'an unaisoma, lakini utaisoma qul illahumma malikal mulk, malikal mulk, huo ufalme wewe upiga nao kwa utakao kwenda kuomba kwa binadamu mwenzako, mwenye nao ni Mungu ndiye aligawanya akampa yeye, na wewe pia aweza kukupa. Kwa nini wewe humuombi akupe yeye?
Benda mtetemekea binadamu mwenzako. Tu'til mulka man tasha, wampa ufalme umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, wamnyang'anya umtakaye. Watu'izzu man tasha, wamtukuza umtakaye. Watudhillu man tasha, wamteremsha umtakaye. Biyadika alkhair, khair yote iko mikononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe mweza wa kila kitu, kila kitu wewe ndiye mweza. Basi wewe sema maneno hayo kwa mdomo tu, huyamini. Bamwambia Mungu kwa kuwa wewe ndiye ala kulli shay'in qadir, kisha waona kwa kuwa la, kama hukumnyenyekea ukamwasi Mungu ukamnyenyekea fulani, Mungu hakupi, kwa sababu wewe hujamuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenye kumuelewa vizuri Mwenyezi Mungu huwa hana hofu na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, huwa hana tamaa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wasiwasi haumtawali wakati wowote. Wa amani, roho yako imekinika. Unkosa riziki hupapatiki, unkosa kazi hupapatiki. Haina maana kwamba huendi kuitafuta riziki, utakwenda itafuta riziki, lakini umpata riziki moja ya kuwagawadi kwa mtu mwenye senti, nyingine ya kubeba mizigo umebe tayari, kwa sababu wamjua Mungu, na ya gawadi pesa nyingi zaidi kuliko kubeba mizigo, kwa sababu wamjua Mwenyezi Mungu. Wewe utakwenda kubeba mizigo ukiamini Mwenyezi Mungu atakutilia neema katika kule kubeba mizigo. Lakini kama wewe huna imani hiyo, utakwenda kufanya ugawadi, kwa sababu kumpesa nyingi zaidi. Sasa wewe waabudu pesa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waona Mwenyezi Mungu hawezi kukupa pesa wewe. Watu wamekuwa mamilionea, na wajua watu mimi wamekuwa mamilionea wakiuza mayai mabovu, wako hai leo wakiuza, baba yao wakiuza mayai mabovu, leo multimillionaire. Kuna watu wauza makaa. Namuona mtu mimi ankuja mahali kwa tajiri mmoja mkubwa, namuona yule tajiri, huyu ni multimillionaire huyu ambaye ninamuona mimi, amtetemekea yule, na mimi namjua ni bana auza makaa. Nini? Anaambia mimi huyu siwezi kumsahau. Sasa yule auza makaa namjua mimi, anaambia wamuona yule bana yule, usimdharau bila auza makaa na vitengere vyake yule. Yule ukitaka milioni 5 pale pale atakutolea bila kwenda benki. Yule pale alipo. Na mimi namjua na namwangalia na pale anapoishi. Anaambia milioni 5 atakupa sasa hivi, hendi benki yule. Sasa yule bwana anaambia nikueleze kwa nini mimi namtetemekea huyu. Anaambia mimi nilipoanza biashara hii ambayo inipatia milioni hizi nilizo nazo, nilikuwa nina watakazi, mimi nikiajiriwa nina watakazi ili nifanye biashara. Nikienda kwa jamaa zangu, huyu azungumzaye hutajiri Muhindi, huyu muuza makaa Mwarabu. Sasa huyu Muhindi anieleza, anaambia nikienda kwa jamaa zangu kuomba pesa, nikitaka nilipata tenda nataka shilingi 15,000, 15,000. Jamaa zangu hawakunipa, juu yake wakazunguka wakinisengenya kwa kuwa mimi ninataka najitia uhodari kwa kazi, sasa nina dhiki. Hakuna mtu aliyenipa 15,000 kwa sababu huyu bwana afanya biashara na watu wangu, jamaa zangu, akasikia mimi nasengenywa kwamba ni mpumbavu na watakazi nashindwa na 15,000. Anaambia huyu akaja na parseli anaifunga katika karatasi ya magazeti, akanibwagia juu ya meza, akanambia wewe una dhiki, mimi hukuniamini kama mimi pia ni babako, maana ni mtu mzima kwake, hukuniamini kama mimi ni babako, wewe una dhiki, mimi nasikia wasengenywa tu nde huko. Anamletea shilingi ngapi? 200,000. Amwambia hizi 200,000 Fanyia kazi, utanilipa ukimaliza. Yule bwana amwambia mimi sina haja ya 200,000 na haja 15 tu. Wakashindana huku na huku, akatukua 100,000 akamwatia 100,000. Akachukua 15,000 akazifanyia ile kazi yake. Baada ya wiki mbili zikarudi, akapata faida yake, akamrudishia, akampa mwenyewe. Sasa huyu asema mimi simsahau bwana huyu, utajiri ninapawa na Mungu, lakini pengine siku ile mimi ningekosa ile contract ile, singefika hapa nilipofika. Sasa Mwenyezi Mungu namna hii, wakati ule yeye hana 15,000, huyu anamletea 200,000. Leo huyu alikuwa ankuja yeye ataka mtoto wake apelekee 35,000 pounds. Sasa yule bwana yule aliyesaidiwa 15,000 ndiye mwenye 35,000 pounds leo ampe mwanawe kule, yeye taban atampa za hapa. Lakini nawafahamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kama Muislamu usibabaike na mtu kuwa na cheo, usibabaike na mtu kuwa na mali. Yule ni kama wewe, pengine ukimtazama tarikhi yake yeye mwenyewe hajafika dhiki, wewe hujafika dhiki aliyofika yeye. Kuna watu leo humu ndani ya mji wakilala na mbuzi chumba kimoja. Siwezi kuwatajia majina kwa sababu mtaona natukana watu, lakini ni waadhi nawaambia. Kuna watu leo wana mamilioni na akisema he, nyote mwenda mbio, wamelala na mbuzi chumba kimoja, chumba kimoja, sio kwa chumba kingine, ndani ya mji, ndani ya mji wa Mombasa huu alala na mbuzi chumba kimoja. Sasa ikiwa Mungu ameweza kumpa yule, kwa nini hawezi kukupa wewe? Kwa nini wewe umfanye yule ndiye Mungu wako? Kwa sababu huna Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote. Sijawaeleza Uislamu wote, nawaeleza Uislamu unavyokupa amani, unavyokupa peace. Tutakuja ueleza Uislamu wote, na hatujaimaliza kuieleza aya. Kwa hivyo tutaendelea inshallah kesho, tutakomea hapa leo. Wallahu a'lam.